Yesu Kristo.
When Michael sits down or Jesus sits down,
Mikaeli anapokaa au Yesu anapoketi, kila kitu kiko salama.
everything's all right. But when Jesus stands up, the Bible says there shall be a time of trouble.
Lakini Yesu anaposimama, Biblia inasema kutakuwa na wakati wa taabu.
Is that what the Bible says?
Ndio Biblia inavyosema?
Yes?
Ndio.
What type of trouble?
Taabu ya namna gani?
What does the Bible say?
Biblia inasema, soma Biblia yako.
Read from your Bible. Don't just look at me, read from your Bible.
Usiniangalie mimi, angalia inasema
What does it say? What is And there shall be a time of trouble such as never was.
kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwako tangu.
Is that what the Bible says?
Ndio Biblia inavyosema.
We have never seen trouble like what's coming.
Hatujawahi kuona taabu kama hiyo inayokuja.
That means that we have seen nothing yet.
Hiyo inamaanisha kwamba hatujaona kitu bado.
Something is getting ready to take place.
Kuna kitu kinakuja
And Tanzania knows nothing about it.
na Tanzania haifahamu kuhusu jambo hili.
Dar es Salaam knows nothing about it.
Dar es Salaam haifahamu kuhusu jambo hili.
Our people know nothing about this.
Watu wetu hawajui jambo lolote kuhusu hili.
And the only church that knows is afraid to preach and teach what we profess to believe.
Na kanisa pekee ambalo linafahamu linaogopa kuhubiri na kufundisha kwamba tunafahamu kile tunachokiamini.
We're afraid to point out the man of sin.
Tunaogopa kumnyoshea kidole mtu wa dhambi.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
Do you want me to tell you the truth?
Unataka nikwambie ukweli au unataka nikudanganye?
Or do you want me to lie to you? I didn't come from America to lie to you.
Mimi sikuja kutoka Marekani kukudanganya wewe.
I could have stayed in America.
Ningekaa huko huko Marekani, watu wenu wangewadanganya.
Your own people could have lied to you. I came here to tell you the truth.
Mimi nimekuja hapa kuambia ukweli.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
The world is coming to an end.
Dunia inafikia hatima yake, na watu wetu
And our people are not giving the trumpet a certain sound.
hawapigi baragumu inayotakiwa.
We're playing games with God.
Tunacheza cheza na Mungu, tunacheza cheza na wokovu, tunajiita Wakristo.
We're playing games with salvation. We call ourselves Christians. A time of trouble is coming,
Kuna wakati wa taabu unakuja na sisi hatuko tayari.
and we are not ready. Not one of us in this room, from the preacher down to the last visitor.
Hakuna hata mmoja wetu hapa katika chuo, sio mhubiri na sio mgeni aliyeko hapa.
Don't you ever think I'm going to close my mouth while we're so unready.
Usio ukadhania kwamba mimi nitafunga kinywa changu wakati kuna watu hawako tayari.
Somebody must open their mouth, cry aloud, and tell the truth for Jesus Christ.
Lazima mtu fulani afungue mdomo wake na waambie watu kuhusiana na ukweli kwa ajili ya Yesu.
Jumuiya ya Vijana Wanataaluma wa Kiadventista AAYP wakishirikiana na Stewards pamoja na JCB Studios wanakualika katika wiki ya uamsho na matengenezo. Neno kuu la mkutano huu ni historia ya ukombozi. Mnenaji mkuu ni Mchungaji Jeremiah Davis kutoka Huntsville, Alabama, Marekani. Ni wakati wa kuimaliza kazi.
Oh, Father, which art in heaven,
Baba yetu uliyeko juu mbinguni,
we're so thankful for your plan of redemption.
tunashukuru sana kwa mpango wako wa wokovu kwetu,
And all we can say is to God be the glory.
na tunachoweza kusema tu ni kwamba utukufu uwe kwako Mungu.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu, amen.
Good evening.
Habari za jioni.
It is a blessing to be with you as we continue in this series of meetings.
Ni baraka kuwepo hapa tukiendelea na mfululizo wa masomo yetu.
Did you come with your Bibles?
Je, umekuja na Biblia yako?
Amen.
Amina.
Did you come with pen and paper?
Umekuja na kalamu na karatasi?
Amen.
Amina.
We're going to ask that as it gets darker, that maybe some of the lights can come on out there, because we want to make sure that you can read from your Bibles and not just hear.
Tutaomba wakati giza linasongea, taa zingine zisogezwe kwa nyuma pia, ili uweze kusoma kutoka kwenye Biblia yako na sio tu kusikia.
We want to make sure that everything that we believe, that we can see it from the Word of God.
Tunahitaji kwamba kila kitu tunacho kiamini tuweze kukiona katika neno la Mungu.
Amen?
Amina.
Amen.
Amen.
Was it hard for you to get here tonight?
Je, ilikuwa ni vigumu kwako kufika hapa jioni leo?
Was it?
Ilikuwa vigumu?
Somebody says no.
Kuna mwingine anasema hapana, mwingine anasema ndio.
Somebody says yes. I tell you every night,
Nakwambia kila usiku,
and I will not neglect to remind you,
na sitazembea kukukumbusha,
every night it's going to get harder.
kila jioni itakuwa ni vigumu na vigumu zaidi.
Every night we're going to be building on what we studied the previous night.
Kila jioni tutakuwa tunajenga juu ya yale ambayo tumejifunza jioni iliyotangulia.
And the devil does not want us to understand.
Na Ibilisi hataki tuelewe, kwa sababu kama tukielewa tutaamka, tukielewa tutajiandaa, tukielewa
Because if we understand, we will wake up. If we understand, we'll get ready. If we understand, a body will be prepared to finish the work.
kuna watu ambao watakuwa tayari kumaliza kazi.
And so God must do something special with us.
Kwa hiyo Mungu anataka kufanya jambo la pekee nasi.
Amen?
Amen.
Now, you understand what I said last night,
Naelewa kwa nini nilisema jana usiku
that 100 million years from now,
kwamba miaka milioni baada ya hapa leo
we're going to be studying what we're studying tonight.
tutakuwa tukiendelea kusoma yale ambayo tunayasoma usiku ya leo.
Am I right?
Nasema kweli?
Yes.
Ndio.
We proved last night that we're going to be studying the plan of redemption
Tulithibitisha jana usiku kwamba tutaendelea kusoma mpango wa wokovu
through the ceaseless ages of eternity.
milele na milele.
So that we need to begin studying it deeply now.
Kwa hiyo inabidi tuanze kusoma kwa undani kabisa leo.
There's no deeper study.
Hakuna usomaji wa kina zaidi, hakuna usomaji bora zaidi.
There's no better study. In fact, if you'll take your Bibles and turn with me to Psalms 130.
Ukichukua Biblia yako ukafungua Biblia kitabu cha Zaburi 130, nitakujaribu kwa haraka haraka.
Now I'm going to test you real quick. What is the burden of this psalm? What is the burden of this psalm?
Uzito wa Zaburi hii ni nini? Uzito wa Zaburi,
The plan of redemption.
mpango wa ukombozi.
I call this the redemption song.
Naita hii Zaburi ya ukombozi.
It is a very special song.
Ni Zaburi ya pekee.
I want you to read it with me.
Nataka usome pamoja nami Zaburi 130.
Psalms 130. And when you get there, if you'll let me know by saying amen.
Utahoa kile naomba unijulishe kwa kusema amina.
You're there, amen?
Umefika? Sema amina.
Now, before I read it, I want to remind you of one more thing.
Kabla sijasoma, nataka nikukumbushe jambo moja.
Because of the nature of these meetings,
Kwa sababu ya namna tunavyoendesha mikutano hii, tunaishi katika nyakati za pekee sana,
we're living in the most solemn time. And we want to maintain the solemnity of God's presence.
na tunataka tuweze kuweka kicho, kuhakikisha kwamba mikutano yetu inakuwa na kicho cha Mungu.
I believe that when we open the Word of God,
Naamini unaposoma neno la Mungu kwamba uwepo wa Mungu uko hapa.
that God's presence is here. Do you believe that?
Unaamini hivyo?
Amen?
Amina.
Does he deserve respect?
Je, anastahili heshima?
Amen?
Amina.
So that when God is speaking,
Kwa hiyo Mungu anapokuwa akiongea, hatutakiwi kuwa tunaongea.
we should not be speaking. We're not talking to everybody else in this room.
Hatutakiwi kuzungumza na watu wengine katika chumba hiki.
You have all of Tanzania to talk.
Una Tanzania nzima kuongea, lakini unapofika hapa tunataka kumsikia Yesu.
In here, we want to hear Jesus. I would rather one soul
Niko radhi roho moja katika mkutano huu ambaye anamsikia Yesu kuliko kuwa na watu 1000 ambao wanaongeaongea na kupoteza.
in this meeting who was listening to Jesus than to have thousands that were talking and careless. All God needs is one.
Mungu anachohitaji ni mtu mmoja, na swali ni je, wewe utakuwa huyo mtu?
And the question is, will you be that one? Will I be that one?
Je, mimi nitakuwa huyo mtu?
Do you want to be that one?
Je, unataka kuwa huyo mtu?
Amen?
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, there used to be a time
Kwa hiyo kulikuwa kuna wakati
when mothers taught their children
ambapo wakina mama wanafundisha watoto wao
the importance of reverencing the sanctuary.
umuhimu wa kicho katika hekalu la Mungu.
In the States, they've lost that reverence.
Kule Marekani wamepoteza kicho,
But I don't know, maybe in Africa you didn't forget.
lakini pengine Afrika hatujasahau.
But I want to remind you, there was a time when mothers, even in the bush, took their children to the bathroom before the church
Lakini nataka niwakumbushe kwamba kulikuwa kuna wakati ambapo wakina mama hata kule porini waliwachukua watoto wao wakawapeleka bafuni kabla ya kwenda kanisani,
instead of interrupting the church service.
badala ya kuvuruga ibada kanisani.
We don't want to be back and forth, back and forth.
Hatutaki kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Amen?
Amina.
God deserves respect.
Mungu anastahili heshima.
Let's go before the meetings.
Twenda kwenye mikutano ya Mungu, twende baada ya mikutano ya Mungu,
Let's go after the meetings. And if we just have to use the bathroom,
na kama inabidi tutumie bafu au choo,
let's not keep going back and forth destructively, disrupting the Spirit of God.
tusiwe tunasimama simama na kwenda, tunaenda na kurudi, tunaenda na kurudi.
The devil's afraid.
Ibilisi anaogopa.
Did you notice the cat that ran into this room yesterday? There was a cat that ran into this room yesterday.
Kuna nyao alipita katika hiki chumba jana.
The devil will do anything
Ibilisi anaweza kufanya kitu chochote ili mawazo yako yaondoke mahali hapa.
to distract your attention. So if somebody beside you
Kwa kama kuna mtu pembeni yako anakuwa kama yule nyau, Mwambie shh, nataka kumsikia Yesu.
becomes like that cat, just tell them, shh. I want to hear Jesus. It's that important.
Na hilo ni jambo la muhimu.
Jesus is about to come.
Yesu anakaribia kurudi.
The world is about to end.
Dunia inakaribia kufikia mwisho wake.
And what we need is redemption.
Na tunachohitaji sisi ni ukombozi.
Psalms 130.
Zaburi 130 kuanzia fungu la kwanza tusome pamoja.
Beginning in verse 1, let's read this together. Out of the depths have I cried unto thee, O Lord.
Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia.
Lord, hear my voice.
Bwana, uisikie sauti yangu.
Let thine ears be attentive
Masikio yako na yasikilize
to the voice of my supplication.
sauti ya dua zangu.
The psalmist is saying,
Mtunza Zaburi anasema,
dear God, please listen to my cry.
Bwana, naomba usikie kilio changu.
Have you ever needed God so much
Je, umeshawahi kumhitaji Mungu kiasi umeshawahi kumhitaji Mungu kiasi kwamba
that you wanted to be sure that he was listening?
unataka kuwa na uhakika kwamba anakusikia?
You needed him to hear you.
Unamtaka aweze kusikia.
That's what the psalmist is saying.
Ndivyo Zaburi anavyosema.
In verse 2, he goes on.
Katika fungu la pili anaendelea.
Verse 3.
Fungu la tatu.
If thou, Lord, shouldest mark iniquities.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu.
In other words, if God were to write down all of our sins
Kwa maana nyingine, kama Mungu angeandika dhambi zetu zote na sio kuzifunika,
and not cover them, the Bible says, O Lord, who shall stand?
Biblia inasema kwamba ee Bwana, nani angesimama?
You see, we may fool everybody else.
Unajua, tunaweza tukadanganya watu wote.
We may be evangelists.
Tunaweza kuwa wainjilisti, tunaweza kuwa wachungaji, tunaweza kuwa wazee wa kanisa, tunaweza kuwa walimu, tunaweza kuwa maprofesa, tunaweza kuwa washirika wa makanisa mbalimbali,
We may be pastors. We may be elders. We may be teachers. We may be professionals. We may be members of churches. But we do not fool Jesus.
lakini hatuwezi kumdanganya Yesu.
Every sin that we commit, not only public,
Kila dhambi tunayotenda, sio dhambi tu za uwazi, lakini hata dhambi za siri, uzinzi, uasherati, picha za ngono na hasira, Mungu anaona yote.
private sin, fornication, adultery, pornography, evil temper. God sees it all. And if the truth be told, if our sins were not covered by the blood of Jesus,
Na kama ukweli ungesema, kama dhambi zetu zisingefunikwa na damu ya Yesu, hakuna hata mmoja wetu ambaye angesimama.
not one of us could stand. Am I right or wrong?
Nasema ukweli, si ukweli?
This is the truth.
Huu ndio ukweli.
We would not brag and say, look at me,
Hatuwezi kujivunia na kusema kwamba hebu niangalie mimi, au na vichwa vyetu vikiwa vimeinama.
with our heads down. We would say, Lord, be merciful to me, a sinner.
Sasa Bwana, na uwe na rehema na mimi mdhambi.
Amen?
Amina.
Amen.
Amen.
The Bible says, if he should mark iniquity,
Biblia inasema kama Bwana angehesabu maovu, nani angesimama?
who shall stand? Verse 4 says, but there is forgiveness.
Fungu la 4 linasema, lakini kwako kuna msamaha.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There is forgiveness with thee,
Kuna msamaha kwako wewe, ili wewe uogopwe.
that thou mayest be feared. So what leads to the fearing of God,
Kwa kinachotupeleka tuwe na hofu ya Mungu na kicho kwa Mungu na kumheshimu Mungu ni kufahamu kwamba Mungu anatusamehe.
the reverence of God, the respect of God, is that God forgives us. He's a sin-pardoning Savior.
Yeye ni Mwokozi anayesamehe dhambi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Think about this.
Hebu fikiria.
This is why the first angel will be preached.
Ndio maana malaika wa kwanza atahubiri, Ufunuo 14,
Revelation 14, that has the everlasting gospel.
ambaye ana injili ya milele, anasema mcheni Mungu na kumpa utukufu, kwa maana saa ya hukumu yake imefika.
He says, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come. But the only way we can fear God
Na namna pekee ya kumcha Mungu,
is because we have known something of his forgiveness.
kwa sababu tumefahamu jambo fulani kuhusiana na msamaha wake, uwezo wa Mungu wa Yesu kuondoa na kusamehe dhambi zetu.
The ability of Jesus to remove and forgive our sins. I don't care how many sins we have.
Sijali tuna dhambi kiasi gani, sijali tunafanya makosa kiasi gani, kuna matumaini katika Yesu Kristo, na kwa sababu ya mpango wa ukombozi.
I don't care how many mistakes we've made. There's hope in Jesus Christ because of the plan of redemption. Amen?
Amina.
Praise God. The Bible goes on.
Bwana asifiwe. Biblia inaendelea,
It says in verse 5, I wait for the Lord.
anasema katika fungu la 5, nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja,
My soul doth wait, and in his word do I hope.
na neno lake nimelitumainia.
No need to be discouraged.
Hamna haja ya kukata tamaa.
Verse 6 says, my soul waiteth for the Lord more than they that watch for the morning.
Fungu la 6 anasema, nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojao asubuhi.
This is so beautiful that the psalmist repeats it.
Ili inapendeza sana kwamba Zaburi imerudiwa.
He said, I say, more than they that wait for the morning.
Anasema, nasema tena nani? Walinzi waingojao asubuhi.
Let Israel hope in the Lord,
Ee Israeli, umtarajie Bwana,
for with the Lord there is mercy.
kwa maana kwa Bwana kuna fadhili.
Is God merciful?
Mungu, je, Mungu ni Mungu sio Mungu sana huruma sana.
The Bible says with the Lord there is mercy,
Biblia inasema kwamba Bwana anafadhili na kwake
and with him there is redemption.
kuna
No, no. The Bible says with him there is plenteous redemption.
Biblia inasema na kwake kuna ukombozi mwingi.
Not redemption, more than that.
Sio ukombozi peke yake, zaidi ya hapo, ukombozi mwingi.
Plenteous redemption. Where sin abounds,
Dhambi inapotawala zaidi, neema inatawala zaidi.
grace doesn't abound. Where sin abounds, grace much more abounds.
Dhambi inapotawala zaidi, neema ya Mungu inatawala zaidi.
Amen?
Amina, amina.
Amen. So I care not how much sin we have.
Kwa hiyo sijali umetenda dhambi kiasi gani,
There's more redemption with Jesus Christ.
kuna ukombozi mwingi katika Yesu Kristo.
The Bible says in verse 8, and he shall redeem Israel
Biblia inasema katika fungu la 8, yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote.
from all his iniquities. With a psalm like that,
Ukiwa na zaburi kama hiyo, ukiwa na ahadi kama hizo,
with a promise like that, not one person should be lost.
hakuna hata mmoja wetu anayepaswa kupotea.
This is a wonderful plan. What do you say?
Huu ni mpango mzuri, mnasemaje?
Amen?
Amina.
Now, time is short.
Muda ni mfupi, tutathibitisha leo, lakini kuna matumaini kwa sababu ya Yesu Kristo.
We're going to prove that tonight. But there's hope because of Jesus Christ. Amen?
Amina.
So we didn't finish last night.
Ambayo tuliona leo, hatukumaliza jana usiku,
We're studying the great clock of time.
tunasoma saa kuu ya wakati.
Last night, part 1.
Jana usiku sehemu ya kwanza,
Tonight,
na usiku wa leo sehemu ya pili.
part 2. Are you ready to study?
Tuko tayari kusoma,
But before we do, we want not a week of meetings only.
lakini kabla hatujasoma, hatutaki juma la mikutano peke yake, tunataka juma la maombi.
We want a week of prayer. Would you reverently kneel with me?
Tafadhali naomba upige magoti kwa heshima.
Oh, come, let us worship. Let us kneel. He did everything in his power to keep us from coming tonight.
Alifanya kila alichoweza kutuzuia tusifike hapo usiku wa leo, lakini wewe ukatuleta.
But you brought us today. And so, Father, we need your Spirit.
Kwa hiyo Baba, tunahitaji Roho wako.
Open up our minds that we may understand.
Fungua akili zetu ili tuweze kuelewa.
Open up our hearts that we may be changed.
Fungua mioyo yetu ili tubadilishe,
And give us the spirit of urgency
na utupatie ile roho ya uharaka ya kuamka,
that quickly we may run to Jesus.
ili kwa haraka tumkimbilie Yesu Kristo.
Develop a relationship
Baba, tengeneza mahusiano
that we might be ready before it's too late.
ili tuwe tayari kabla muda haujaisha.
But not just us, but that we may help those around us,
Lakini sio sisi tu, ila tuangewasaidia na wale ambao wametuzunguka,
for time is almost finished.
kwa kuwa muda unakaribia kuisha.
Bless us as we study tonight.
Utubariki tunaposoma usiku wa leo, utuzunguke na malaika zako mzunguko,
Station angels around this church so that no distraction will take place.
ili kwamba mawazo yetu yasiondoke mahali hapa.
Stop the movements.
Uzuie mizunguko mizunguko, ufunge midomo inayozungumza zungumza,
Close talking mouths. Bring back distracted minds.
ulete akili zetu ambazo zimepotea,
And fix us on Jesus Christ.
na utusaidie tuweze kumwangalia Yesu Kristo.
Let so much of your spirit fill this place
Uachie Roho wako aweze kutamalaki mahali hapa,
that even strangers as they pass by
ili hata wageni wanaotembea wakipita njia
will know that you're in this place.
waweze kujua kwamba uko mahali hapa.
Remove this feeble messenger
Uondoe udhaifu wetu, lakini unene kupitia sisi katika jina la Yesu.
and speak to us in Jesus' name. Amen.
Amina.
If you will take your Bibles
Ukichukua Biblia yako
and turn to the book of Daniel, the 12th chapter.
ukafungua kitabu cha Daniel sura ya 12.
The book of Daniel, the 12th chapter.
Daniel sura ya 12,
We want to notice what the Bible says.
na tunataka tuzingatie Biblia inasema nini.
We're going to find that all of human history is leading to this one place.
Tutagundua
All of human history is leading to this one place.
kwamba historia yote ya wanadamu inatuelekeza katika sehemu moja.
There's a storm that is gathering all about us.
Unajua kuna dhoruba ambayo inatuzunguka.
Something more serious and severe
Kuna jambo ambalo ni kuu na la kutisha
than this country has ever witnessed is about to take place.
ambalo hii nchi kwa muda mfupi itashuhudia kitokea.
Something more severe
Kuna jambo ambalo la kutisha
than this continent has ever experienced is about to take place.
ambalo bara hili halijawahi kupata uzoefu huo utatokea.
The Bible says in Daniel chapter 12 that all of the world is lining up
Biblia inasema katika Danieli sura ya 12 Kwamba dunia yote imekusanyika,
Every country is lining up.
Wakati kila nchi imejikusanya.
The Bible says that a time of trouble such as never was
Biblia inasema kwamba kuna wakati wa taabu ambao haukuwahi kutokea, unakuwa karibu kutokea katika dunia hii.
is about to break upon this world. Notice what the Bible says in Daniel chapter 12, verse 1.
Angalia katika Danieli sura 12 fungu la kwanza.
Are you there, amen?
Tuko pale, sema amina.
Amen?
Amina.
Let's read that together.
Tusome pamoja.
And at that time shall Michael stand up, the great prince which standeth for the children of thy people.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Now, I don't have to tell you that Michael is just another name for Jesus.
Mimi sina haja ya kuambia kwamba Mikaeli kwamba ni jina tofauti, ni jina mbadala la Yesu Kristo.
Somebody says, what do you mean?
Mtu mwingine anaweza kuuliza unamaanisha nini?
Jesus in the Bible has many names.
Yesu katika Biblia ana majina mengi.
He's called the Rose of Sharon.
Anaitwa Waridi wa Sharon.
He's called the Lily of the Valley. He's called the bright and morning star.
Anaitwa nyota asubuhi.
He's called Alpha and Omega, the first and the last.
Anaitwa Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho.
Jesus has many names in the Bible.
Yesu ana majina mengi katika Biblia.
Michael is another name for Jesus.
Mikaeli ni jina lingine la Yesu Kristo.
When Michael sits down or Jesus sits down,
Mikaeli anapokaa au Yesu anapoketi, kila kitu kiko salama.
everything is all right. But when Jesus stands up, the Bible says, there shall be a time of trouble.
Lakini Yesu anaposimama, Biblia inasema kutakuwa na wakati wa taabu.
Is that what the Bible says?
Ndio Biblia inavyosema?
Yes?
Ndio.
What type of trouble?
Taabu ya namna gani?
What does the Bible say?
Biblia inasema, soma Biblia yako.
Read from your Bible. Don't just look at me, read from your Bible.
Usiniangalie mimi, angalia inasema
What does it say? What is it? And there shall be a time of trouble such as never was.
kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu.
Is that what the Bible says?
Ndio Biblia inavyosema.
We have never seen trouble like what's coming.
Hatujawahi kuona taabu kama hiyo inayokuja.
Now, you must understand, we've seen trouble before.
Naomba uelewe. Tumeona taabu hapo awali.
We've seen murders, killings, shootings, massacres, genocides,
Tumeona mauaji. Tumeona vifo, watu wakipigana risasi. Tumeona watu wakiuana kwa wivu. Tumeona mauaji ya kibari.
revolutions, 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 revolutions.
Tumeona mapinduzi.
We've seen atrocity killings. We've seen terrible things.
Tumeona mauaji makubwa, tumeona mambo ya kutisha.
We've seen World War I, World War II, millions of, we've seen terrible storms.
Tumeona vita kuu ya kwanza, vita kuu ya pili. Tumeona mamilioni. Tumeona dhoruba za kutisha.
But the Bible says that there's coming a time of trouble such as never was.
Lakini Biblia inasema kuna kuja wakati wa taabu ambao haukuwepo tangu mwanzo.
That means that we have seen nothing yet.
Hiyo inamaanisha kwamba hatujaona kitu bado.
Something is getting ready to take place.
Kuna kitu kinakuja
And Tanzania knows nothing about it.
na Tanzania haifahamu kuhusu jambo hili.
Dar es Salaam knows nothing about it.
Dar es Salaam haifahamu kuhusu jambo hili.
Our people know nothing about it.
Watu wetu hawajui jambo lolote kuhusu hili.
And the only church that knows is afraid to preach and teach what we profess to believe.
Na kanisa pekee ambalo linafahamu linaogopa kuhubiri na kufundisha kwamba tunafahamu kile tunachokiamini.
We're afraid to point out the man of sin.
Tunaogopa kumnyoshea kidole mtu wa dhambi.
We're afraid to point out the Pope.
Tunaogopa kunyoshea kidole papa.
We're afraid to point out the heads of state.
Tunaogopa kunyoshea kidole wakuu wa nchi.
We are fearful. But the Bible says that the beast is going to take control of the kings of this earth.
Tunaogopa. Lakini Biblia inasema kwamba mnyama atawatawala wafalme wa dunia hii, na inabidi tuonye ulimwengu.
And we have to warn the world. Will it get us in trouble?
Je, tutapata shida kufanya hivyo?
Yes, it will.
Ndio.
Did it get John the Baptist in trouble?
Je, Yohana Mbatizaji alipata taabu kwa kufanya hivyo?
Yes, he did.
Ndio, alipata taabu.
Did he talk about the head of state?
Je, alimzungumzia kiongozi wa nchi?
Did he call him by name?
Je, alizungumzia kuhusu viongozi?
He said, Herod, the woman that you're with is not your wife.
Alimwambia Herode, yule mwanamke uliye naye sio mkeo.
Did he lose his head?
Je, alipoteza kichwa chake?
Yes or no?
Ndio,
But John prepared the way for the first coming of Jesus.
lakini Yohana aliandaa njia ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza.
And we're told that the men that prepare the way for the second coming of Jesus
Na sisi tumeambiwa kwamba wanaume ambao wataandaa njia kwa ya Yesu Kristo kuja mara ya pili lazima wawe na ujasiri kuliko Yohana Mbatizaji.
must be more bold than John the Baptist. Jesus is coming.
Yesu anakuja.
Do you want me to tell you the truth?
Unataka nikwambie kweli au unataka nikudanganye?
Or do you want me to lie to you? I didn't come from America to lie to you.
Mimi sikuja kutoka Marekani kukudanganya wewe.
I could have stayed in America.
Ningekaa huko huko Marekani, watu wenu wangewadanganya.
Your own people could have lied to you. I came here to tell you the truth.
Mimi nimekuja hapa kuambia ukweli.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
The world is coming to an end.
Dunia inafikia hatima yake, na watu wetu
And our people are not giving the trumpet a certain sound.
hawapigi baragumu inayotakiwa.
We're playing games with God.
Tunacheza cheza na Mungu, tunacheza cheza na wokovu, tunajiita Wakristo.
We're playing games with salvation. We call ourselves Christians. A time of trouble is coming,
Kuna wakati wa taabu unakuja na sisi hatuko tayari.
and we are not ready. Not one of us in this room, from the preacher down to the last visitor.
Hakuna hata mmoja wetu hapa katika chumba, sio mhubiri na sio mgeni aliyeko hapa.
And don't you ever think I'm going to close my mouth while we're so unready.
Usio ukadhania kwamba mimi nitafunga kinywa changu wakati kuna watu hawako tayari.
Somebody must open their mouth, pray aloud, and tell the truth for Jesus Christ.
Lazima mtu fulani afungue kinywa na waambie watu kuhusiana na ukweli kwa ajili ya Yesu Kristo.
Somebody said, for the nation will hate you.
Kwa watu wanasema kwamba kwa taifa itakuchukia.
The Bible says, Jesus said, that all nations will hate you for my name's sake.
Biblia inasema Yesu, mataifa yote yatakuchukia kwa ajili yangu.
Did Jesus say that?
Je, Yesu alisema au hakusema?
Now, if you are afraid by one nation of your nation, you will never stand in these last days.
Sasa kama wewe unaogopa unaogopa taifa mamoja, yaani taifa kako, utaweza kusimama siku hizi za mwisho.
If you are afraid of your own denomination,
Kama wewe unaogopa dini yako mwenyewe, hutaweza kusimama kama Mungu
you will never stand in these last days. God needs men that will rather die
anahitaji wanaume ambao wako tayari kufa kuliko kukataa ukweli.
than compromise. Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
The Bible says that there's going to be a time of trouble such as never was.
Biblia inasema kuna wakati wa taabu ambao haukuwepo tangu mwanzo wa wakati.
Which means that we need an experience with Jesus
Hii inamaanisha kwamba tunahitaji kuwa na uzoefu na Yesu ambao hatujawahi kuwa nao tangu huko nyuma, lakini hatuko tayari.
such as never was. And we're not ready. In fact, notice what the prophet says.
Unasikia nabii anasema nini katika kitabu cha Early Writings ukurasa wa 119, Roho ya Unabii.
In the book Early Writings, page 119, the Spirit of Prophecy. Do you believe in the prophet?
Je, unamwamini nabii?
Amen.
Amen.
Let's read it together.
Tusome pamoja.
I saw that the remnant,
Niliona masalio, sio dunia, masalio Waadventista wa Sabato
not the world, I saw that the remnant, Seventh-day Adventists, were not prepared for what is coming upon the earth.
hawakuwa tayari kwa yale ambayo yatatokea duniani.
You see, the world is not the problem.
Unajua Biblia sio tatizo, kanisa ndio tatizo,
The church is the problem. It's not just the other churches.
sio tu wahubiri wengine
In fact, we're told that the majority of true Christians
tunaambiwa kwamba asilimia kubwa ya Wakristo wa kweli
are not in the Seventh Adventist Church.
hawako ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
We're told that the majority of true Christians
Tunaambiwa kwamba asilimia kubwa ya Wakristo wa ukweli wako katika kanisa la Katoliki, wako katika kanisa la Pentekoste, wako katika makanisa ya Jumapili, wako katika dini ya Kiislamu, wako duniani, na mashetani wakubwa kuliko wote wako ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
are in the Catholic Church, the Pentecostal Church, the Sunday Church, in the Muslim religion, in the world, and the greatest devils are in the Seventh Adventist Church. Now, I got to tell you the truth.
Na nimekuja kuambia ukweli kwa Mungu anasema kwamba dunia, kwamba ulimwengu unasubiria ujumbe huu.
And God says that the world are waiting for this message. The Muslim is waiting for this message.
Muislamu anasubiria ujumbe huu, Mkatoliki anasubiria ujumbe huu.
The Catholic is waiting for this message. It's the Seventh-day Adventist who is fighting this message.
Ni Mwadventista Msabato ambaye anacheza cheza na huu ujumbe.
It basically said, the remnant were not prepared.
Masalio hawakuwa tayari.
Stupidity, like lethargy, laziness, seemed to hang upon the mind of most of those who profess
Ujinga kama uvivu fulani ulikuwa umeshika akili zao, na wengi wa wale ambao walikuwa wanatangaza
to believe that we have the last message.
kwamba wana ujumbe wa siku za mwisho.
Profession is not enough.
Yaani kutangaza kwamba wewe ni Mkristo haitoshi.
Profession of skills is not enough.
Kusema kwamba nina uwezo fulani haitoshi.
Profession of jobs is not enough.
Kusema kwamba nina kazi fulani haitoshi.
Profession of religion is not enough.
Kudai kwamba wewe ni wa dini fulani haitoshi.
What we need is the possession of Jesus Christ.
Tunachohitaji ni kuwa na Yesu Kristo.
Amen?
Amina.
Amen.
Amen.
It says, my accompanying angel
Inasema kwamba malaika aliyekuwa akitembea na pekee
cried two phrases, one phrase, three times, increasing intensity.
alisema mambo mawili mara tatu, akisema kwa nguvu, uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari.
Get ready. Get ready. Get ready. Why?
Kwa nini?
For the fierce anger of the Lord is soon to come.
Kwa kuwa hasira ya Bwana i karibu kuja.
His wrath is to be poured out,
Hasira yake itamwagwa isiyochanganywa na huruma,
unmixed with mercy. And ye are not ready.
na nyie hamko tayari.
But we're coming to church and being entertained.
Lakini tunakuja kanisani, afu tunaburudika.
We're coming to church to have a good time.
Tunakuja kanisani kuwa na wakati mzuri.
We're coming to church just to party, just to clap our hands, just to hear the sound of the drum.
Tunakuja kanisani ili kusherehekea, ili kupiga makofi, ili kusikia Tunatakiwa tuje kanisani ili tuwe tayari kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara.
Or to get ready for the coming of the Lord. Jesus is coming.
Yesu anakuja tena, lakini sisi hatuko tayari.
And we're not ready. Translation says, rend your heart
Anasema hapa, anasema vunja moyo wako na sio nguo yako.
and not your garment. There must be an internal work in order to meet Jesus.
Kunatakiwa kuna kazi inayofanyika ndani ya moyo wako ili kuweza kukutana na Yesu Kristo.
We need clean hearts. We need clean hearts and pure hands.
Tunahitaji mioyo misafi na mikono iliyo safi.
In fact, the Bible says in
Biblia inasema katika Yohana,
the Gospel of John chapter 9, and when you get there, let me know by saying amen.
katika kitabu cha Yohana sura ya 9, unapofika naomba useme amina.
You see, Jesus, when he came to this earth, he had a great work in a little time.
Yesu alipokuja duniani alikuwa na kazi kubwa na muda mfupi.
Am I right?
Nasema kweli?
That the same position we're in, Jesus is in.
Lakini ni kama sisi tulivyo, na Yesu alikuwa katika mazingira hayo hayo.
Was he in his day. In fact, in John chapter 9, we found out last night that no one was more urgent in all the Bible
Katika kitabu cha Yohana sura ya 9 tuligundua jana usiku, hakuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa uharaka katika Biblia kuliko Yesu Kristo.
than Jesus Christ. Am I right?
Nasema kweli?
And the reason why is because no one understood the plan of redemption
Na sababu hakuna mtu aliyeelewa kuhusiana na mpango wa ukombozi kuliko Yesu Kristo.
more than Jesus. The moment we understand the plan of redemption,
Unapoelewa mpango wa ukombozi, kunakuwa kuna kitu ndani ya mioyo yetu, kunakuwa kuna roho ya uharaka, hakukui mvivu tena, unakuwa haujifikiri tena, unakuwa haujatulia tena, lakini unakuwa na roho ya kuamka, unakuwa tayari na unataka kuwa tayari haraka.
there's born in our soul a spirit of urgency. No longer lazy, no longer complacent, no longer comfortable. We see the need of waking up. We see the need of getting ready. And we see the need of getting ready fast. That's how Jesus was.
Lakini ndivyo Yesu alivyokuwa.
John chapter 9, beginning in verse 4.
Yohana sura ya 9 kuanzia fungu la 4, soma pamoja.
Let's read it together. Are you there?
Uko pale?
All together. I want to hear your voice.
Soma pamoja. Nataka nisikie sauti yako.
I must work the works of him that sent me while it is day.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maana ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
The night cometh when no man can work. There was coming a time when even Jesus could not work for the salvation of souls.
Kulikuwa kunakuja wakati ambapo hata Yesu asingeweza kufanyia kazi wokovu wa nafsi zetu.
Jesus was urgent.
Yesu alikuwa na haraka, na nakumbuka usiku uliopita,
Remember last night? Quick review. Quick review.
hebu tupitie kwa haraka haraka muhtasari.
Why was Jesus so urgent?
Kwa nini Yesu alikuwa na roho ya uharaka?
Did he have forever to do his work?
Je, alikuwa anafanya kazi yake milele?
There was a limit.
Hapana, alikuwa na kikomo.
Am I right?
Nasema kweli, kwa sababu taifa zima mwaka 38 baada ya Kristo, miaka 7,
For the whole nation. 34 AD. 7 years. 7 marked the limit.
namba 7 ilionyesha ukomo.
It was the last years of the ministry of Christ.
Ulikuwa ndio mwaka wa miaka ya mwisho ya huduma ya Kristo.
But the church back then
Lakini kanisa kwa wakati huo halikufahamu,
did not know. And Jesus had to warn the world.
na Yesu ilibidi auone ulimwengu.
Today, we're living in the last few years.
Leo tunaishi katika miaka michache ya mwisho,
And the majority of God's church do not know.
na wengi katika kanisa la Mungu hawafahamu, ulimwengu haufahamu, na Mungu anatuambia kwamba inabidi tuwe tayari.
The world does not know. And God is telling us that we've got to get ready. And just as Jesus had a limit in his day,
Na kama ambavyo Yesu katika siku zake,
just as the church had a limit in that day, God's church has a limit today.
kama ambavyo kanisa lilikuwa na ukomo katika siku hizo, kanisa la Mungu lina ukomo leo.
Do you understand?
Je, unaelewa?
Praise God. Now, my brothers and sisters, how did Jesus know?
Bwana asifiwe. Ndugu zangu, Yesu alijuaje?
We studied this last night.
Tulisoma jana usiku.
I want to make sure you understand.
Nataka nihakikishe unaelewa.
How did he know the time?
Unajuaje muda?
Because he understood there was a great
Kwa sababu alielewa kwamba kulikuwa kuna saa kuu ya wakati.
clock of time. Is that true?
Ni kweli?
Do we prove that from the scripture?
Tulithibitisha jana?
Yes.
Ndio.
How did he know the great clock of time?
Alijuaje kuhusiana na saa kuu ya wakati?
Did he look over in England at Big Ben?
Je, aliangalia kule Uingereza akamwangalia Big Ben?
No.
Hapana.
There was a clock greater.
Kulikuwa kuna saa kubwa zaidi.
Where did he study?
Je, alisoma wapi?
The plan of redemption.
Katika mpango wa ukombozi.
Amen?
Amina.
That's what sets the great clock of time.
Na hiyo ndio inayoweka saa kuu ya wakati.
How did he understand the plan of redemption?
Je, Yesu alielewaje mpango wa ukombozi?
What did he study?
Alisoma nini?
Talk to me. The sanctuary.
Alisoma patakatifu.
Remember the Bible said, thy way, O God, is in the sanctuary.
Angalia Biblia inasemaje? Kwamba njia yako e Bwana iko katika utakatifu.
What did he study in the sanctuary?
Alisoma nini katika patakatifu?
Talk to me, somebody.
Vitu gani?
The shadow.
Kivuli.
Remember that.
Nakumbuka
He studied the services of the sanctuary.
alisoma huduma za patakatifu.
The services on earth
Alisoma kuhusiana na huduma zilizo duniani ambazo zilikuwa ni kivuli za huduma za mbinguni, na zilikuwa ni
were a shadow of the services in heaven. An example and a type, a shadow for the plan of redemption.
mifano, kivuli kwa ajili ya mpango wa ukombozi.
Now, what did he study in that shadow
Je, Yesu alisoma nini katika vivuli hivi ambavyo vilimsaidia aweze kujua ukomo wa kazi yake?
that let him know the limit of his life? Talk to me, somebody. The feast.
Sikukuu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Where do we find those feasts?
Alisoma wapi kuhusiana na hizo sikukuu?
I gave you homework.
Niliwapatia kazi kufanya nyumbani.
Where do we find those feasts?
Alipata wapi hizo sikukuu?
Leviticus.
Mambo ya Walawi sura gani?
What chapter? 23.
Sura ya 23.
Let's go before we go to
Twende kwenye kabla tujaenda mambo ya Walawi, kabla tujaenda Walawi, twende katika kitabu cha Mathayo 26.
Leviticus, let's turn to Matthew chapter 26. We're going to show you later on, in just a moment, that there were 7 of these feasts.
Tutaonyesha hapo baadaye kwa muda mpunde kitambo kwamba kulikuwa kuna sikukuu saba.
The Passover was number 1.
Kulikuwa kuna Pasaka, ilikuwa ni sikukuu ya kwanza, na Yesu alisoma hii Pasaka.
And Jesus studied this Passover. That's how Jesus knew when he was going to die.
Hapo ndipo Yesu alipojua namna na lini atakapokufa.
Does the Bible say that?
Je, Biblia inasema hivyo?
Amen?
Ndio.
Let's see that again from the Bible.
Twende tena kwenye Biblia.
Now, we didn't look at this text last night, but we're going to look at it tonight.
Tulipitia fungu hili jana usiku.
We're going to look at it tonight.
Tutaliangalia tena vizuri.
Matthew 26.
Mathayo 26.
Notice what the Bible says, beginning in verse 18.
Angalia Biblia inasema nini? Kuanzia fungu la 18.
Matthew 26, verse 18.
Mathayo 26 mstari wa 18.
Now, I want you to see this from your own Bible. Look at your Bible.
Nataka uangalie Biblia yako.
What does it say?
Anasema nini?
And he said, go into the city to such a man, and say to him, the master said, my time.
Akasema, endeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu anasema, majira yangu.
Talk about the great clock of time.
Anazungumzia kwa saa kuu ya wakati.
My time is at hand.
Majira yangu ni karibu.
Now, how did he know?
Alijua.
Look at the text.
Angalia fungu.
I will keep the Passover at thy house with my disciples.
Kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
What showed him
Nini kilichomuonyesha kwamba ukomo wake umefika?
that his limit was near? The shadow,
Ilikuwa ni kivuli, huduma ya Pasaka.
the service of the Passover. Look at verse 2.
Fungu la pili,
Same chapter. Matthew 26, verse 2.
Mathayo 26 fungu la pili.
Verse 2. You know that after 2 days,
Mnajua ya kuwa baada ya siku mbili.
is Jesus guessing?
Je, Yesu anahisia?
Yes or no?
Ndio, hapana?
No.
Hapana.
He said, you know, after 2 days is the feast of the Passover, and the Son of Man is betrayed to be crucified.
Mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe.
So the Bible says Jesus knew he was going to die on the cross of crucifixion.
Kwa Biblia inasema Yesu alijua atakapokufa na alijua wakati wa kusulubiwa kwake.
He knew the exact day and the hour based on the plan of redemption.
Alijua siku na saa kwa kutumia mpango wa wokovu, akitumia kwa Pasaka.
Specifically, the Passover. Is that right?
Ni kweli si kweli?
Yes.
Ndio.
Now, my brothers and sisters, did
Ndugu zangu, je, kivuli hicho, huduma hiyo, je, iliishia kwenye Pasaka?
the service stop with the Passover? No.
Hapana.
How many were there?
Kulikuwa kuna sikukuu ngapi?
7.
Saba.
Where do we find that?
Tunazipata wapi hizi sikukuu?
Leviticus.
Walawi.
Let's turn there.
Twende pale.
Leviticus chapter 23.
Mambo ya Walawi sura ya 23.
Let's go there carefully.
Twende tuangalie kwa makini.
Leviticus chapter 23.
Mambo ya Walawi 23.
Now, did you do your homework?
Je, mlifanya kazi yenu nyumbani?
I looked at some of you last night,
Niliwaangalia watu wengine jana usiku na nikashtukia mkufanya kazi yenu nyumbani.
and I know you didn't do your homework. But you had another night.
Lakini mlikuwa na usiku mwingine.
You should have done it tonight.
Angalau basi mlishafanya.
Amen?
Amina.
Did you do your homework?
Je, mlifanya kazi yenu?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, we have more homework tonight.
Sasa tuna kazi zaidi ya kufanya.
If you do homework, you'll better understand.
Kama ukufanya kazi yako, kama ulifanya kazi yako nyumbani utaelewa.
Leviticus 23.
Walawi 23.
Now, you remember last night, we proved something about the types,
Nakumbuka jana usiku tulithibitisha jambo fulani kuhusiana na mifano, vivuli hivi ambayo Biblia imeshatuambia kwamba kila mojawapo lazima itimie kwa namna mbili.
something about the shadow that the Bible told us already. That every one of them must be fulfilled in two ways. The event must take place just like the shadow.
Tukio lazima litokee kama kivuli kilivyotokea, na lazima litokee kwa wakati.
And it must happen on time. Do you remember that?
Mnakumbuka tulisoma,
Remember what we read? It says attention was given
anasema kwamba walizingatia
in the manner in which the types
Namna ambavyo
relating to the first advent of Christ
mifano iliyokuwa ikihusiana na ujio wa Kristo mara ya kwanza ilivyotimizwa.
have been fulfilled. Well, how were the types fulfilled?
Sasa mifano hii ilitimizwaje?
It talked about the slaying of the Passover lamb,
Amezungumzia kuhusu kuchinjwa kwa mwanakondoo wa Pasaka, kilikuwa ni kivuli.
which was a shadow. And it says, these types were fulfilled.
Na anasema kwamba mifano hii ilitimia.
Notice the two things.
Hebu zingatia mambo haya mawili.
I'm going to test you on this.
Nataka nikujaribu kwa hili.
Watch.
Angalia.
Not only as to the event,
Sio tu namna tukio, kwa hiyo tukio lilitokea kama kivuli kilivyoonyesha.
so the event took place, just like in the shadow. Passover, lamb dies.
Pasaka, mwanakondoo anakufa.
Passover, the true lamb dies.
Pasaka, mwanakondoo wa kweli naye anakufa.
So event takes place, just like in the shadow.
Kwa hiyo tukio linatokea kama kwenye kivuli.
Does that make sense?
Inaeleweka?
That's one.
Namba moja.
So it says it was fulfilled not only as to the event,
Kwa hiyo anasema kwamba ilitimia sio tu kwa namna tukio lenyewe, lakini pia na kwa wakati.
but as to the time. Not only must the event take place,
Kwa hiyo sio tu kwamba tukio lazima litokee, lakini lazima litokee kwa wakati uliowekwa kwenye mfano.
but it must happen at the time of the symbolic service. Do you understand?
Tunaelewa?
So Jesus couldn't die at any time.
Kwa hiyo Yesu asingeweza kufa wakati wowote tu.
He had to die when he died.
Ni kweli lazima afe.
When he died.
Je, wakati ambapo alitakiwa kufa.
When he died. When Jesus died, do you know what day it was?
Wakati Yesu anakufa, mnafahamu ilikuwa ni siku gani?
What day was it?
Ilikuwa siku gani?
14th day of the first month.
Ilikuwa siku ya 14 ya mwezi wa kwanza.
It was a Passover.
Ilikuwa ni Pasaka.
Same day they left Egypt, or the day they left Egypt 1,500 years before.
Siku hiyo hiyo ambapo walipotoka Misri, siku hiyo ambapo wana wa Israeli walitoka Misri miaka 1500 iliyotangulia.
After the Passover, in Egypt, in the time of Egypt, next day, they were delivered.
Na ndipo Pasaka, wakati ule wa Pasaka wa Misri, siku iliyofuata waliwekwa huru.
Same thing.
Kitu hicho hicho lazima kitokee kwa wakati.
It must happen on time. Are you with me?
Tuko pamoja?
But not just one, all of the shadow.
Lakini sio tu siku moja, lakini vivuli vyote ni hivyo hivyo.
Do you understand?
Tunaelewa?
Did that great clock of time break when Jesus died?
Je, saa kuu ya wakati ilivunjika Yesu alipokufa?
Did the battery stop working?
Je, betri iliacha kufanya kazi?
Or is the clock still in effect right now?
Au je, ile saa inaendelea kufanya kazi hata leo?
Are you with me?
Tuko pamoja?
So the same way Jesus knew the time,
Kwa hiyo namna hivyo hivyo ambayo Yesu alijua wakati, mimi na wewe tunaweza kufahamu wakati.
you and I can know the time. So let's continue.
Tuendelee.
I'm repeating because I want to make sure you understand.
Narudia kwa sababu nataka kuhakikisha mnaelewa.
Because when you understand this, you will see that we have a few short years left at the most.
Kwa sababu ukielewa hii utagundua namna muda ambao tunabakiza muda mchache sana.
Because the seventh feast is the Feast of Tabernacles.
Kwa sababu sikukuu ya saba ndio sikukuu ya vibanda.
The first six
Zile sikukuu sita za kwanza zimetokea duniani, ya saba inatokea mbinguni.
happen on earth. The seventh happens in heaven. All sevens take us to heaven.
Anasema saba zote zinatupeleka mbinguni.
Now let's quickly review
Hebu tupitie kwa haraka haraka zile sikukuu saba.
these seven feasts. You did your homework.
Kama mmefanya kazi yenu nyumbani, nataka niwajaribu.
I want to test you. What was the first feast?
Sikukuu ya kwanza ilikuwa ni nini?
Passover.
Pasaka.
Is that in the Bible?
Je, una Biblia?
What verse?
Fungu gani?
Look at verse 5. Leviticus 23, verse 5.
Sura ya 23 fungu la 5.
Let's read it together.
Soma pamoja.
In the 14th day
Siku ya 14 mwezi wa kwanza wakati wa jioni.
of the first month, at even, this is the time, is the Lord's Passover.
Huu ndio mfano, ni Pasaka ya Bwana.
So 14th day of the first month.
Kwa siku ya 14 ya mwezi wa kwanza.
Do you see it?
Umesikia?
What was the second feast?
Sikukuu ya pili ilikuwa ni nini?
Unleavened bread.
Mkate usiotiwa chachu.
What was the day?
Ilikuwa ni siku gani?
15th day of the first month.
Siku ya 15 ya mwezi wa kwanza.
What was the third feast?
Sikukuu ya tatu ilikuwa nini?
Feast of First Fruits.
Ilikuwa ni sikukuu ya malimbuko.
It was the wave sheaf offering.
Walikuwa wanatoa sadaka ya ilikuwa siku gani?
What was the day? The 16th.
Ilikuwa ni siku ya 16.
This is the same day in the antitype when Jesus resurrected.
Ndio siku hiyo hiyo ambapo katika kutimia kwake ambapo Yesu alifufuka.
It was on time, based on this.
Ilikuwa ni kwa wakati
What was the fourth feast?
kimejengwa juu ya hii. Sikukuu ya nne ilikuwa ni nini?
Pentecost.
Pentekoste.
50 days.
Siku 50.
The word Pentecost means 50 days.
Pentecost maana yake ni siku 50.
It was 50 days after the first fruits.
Kuna siku 50 baada ya malimbuko.
In the New Testament, Pentecost happened on time.
Katika Agano Jipya Pentecost ilitokea kwa wakati.
Every one of these feasts happened on time.
Kila sikukuu hapa ilitokea kwa wakati.
What was the fifth feast?
Sikukuu ya tano ni nini?
The Feast of Trumpets.
Sikukuu ya Baragumu.
All of this is in Leviticus 23.
Yote yanapatikana katika Walawi 23.
When was the Feast of Trumpets?
Sikukuu ya Baragumu ilikuwa ni lini?
The first day of the seventh month.
Siku ya kwanza ya mwezi wa 7.
You'll notice now that we come to the end of the year.
Mtagundua sasa tunaelekea mwisho wa mwaka.
7 marks the limit.
7 inaonyesha ukomo.
The Feast of Trumpets, the Feast of Trumpets for 10 days.
Sikukuu ya Baragumu kwa siku 10.
Then we come to the sixth feast.
Alafu tunakuja kwenye sikukuu ya sita.
What is the sixth feast?
Ya sita ni ipi?
The Day of Atonement.
Siku ya upatanisho.
It was the time of the cleansing of the sanctuary.
Ilikuwa ni wakati wa kutakasa patakatifu.
When was the day?
Ilikuwa ni siku gani?
Talk to me.
Hebu niambie.
When was the day?
Ilikuwa siku gani?
10th day of the seventh month.
Siku ya 10 ya mwezi wa 7.
Let's say it together.
Tuseme pamoja.
10th day of the seventh month. 10th day of the seventh month. This was the Day of Atonement.
Siku ya 10 ya mwezi wa 7 ilikuwa ni siku ya upatanisho.
Now, have you ever wondered
Je, umeshawahi kufikiria inakuwaje Waadventista tulikuwa tunafahamu
how, as Adventists, we knew that Christ moved into the most holy place
kwamba Kristo aliingia katika mahali patakatifu sana mwezi wa 10 tarehe 22 mwaka 1844?
October 22nd, 1844? How do we know the day?
Sisi tulijua vipi siku hiyo?
October 22nd,
Siku ya mwezi wa 22 ya mwezi wa 10 mwaka 1844.
1844, the 10th day is the 10th day of the seventh month.
Ni kwa sababu ni siku ya 10 ya mwezi wa 7.
That's how we know.
Ndivyo tulivyofahamu.
It's the same thing.
Ni kwa njia hiyo hiyo.
God has a great clock of time.
Mungu ana saa kuu ya wakati.
But the seventh feast,
Lakini sikukuu ya 7, Mambo ya Walawi sura ya 23
Leviticus 23. Leviticus 23, beginning in verse 39. Leviticus 23, beginning in verse 34.
kuanzia fungu la 34.
Verse 34. Let's read it together.
Tusome pamoja.
Speaking to the children of Israel,
Nena na wana wa Israeli
saying the 15th day
uwaambie siku ya 15 ya mwezi huo wa 7
of the seventh month, the 15th day of the seventh month shall be the Feast of Tabernacles.
ni sikukuu ya vibanda.
So the Feast of Tabernacles comes after the Day of Atonement.
Kwa hiyo sikukuu ya vibanda inakuja baada ya siku ya upatanisho.
Do you see?
Mnaelewa?
Amen?
Amina.
Now, how many is that?
Ni ngapi hizo?
7.
7.
Do you know that the whole of the book, the whole of chapter 23
Mnafahamu kwamba sura nzima ya 23
is only talking about 7 feasts?
inazungumzia tu sikukuu 7.
Those 7 feasts take us from the beginning of the sanctuary
Na hizo sikukuu 7 zinatuchukua kutokea mwanzo wa patakatifu mpaka mwisho wa patakatifu.
to the end of the sanctuary. Do you understand?
Tunaelewa?
And by looking at those feasts,
Na kwa kutazama sikukuu hizo, takatifu,
those holy days, we can understand where we are in time.
tunaweza kuelewa tuko wapi kwenye wakati.
The first 4 had to do with the first coming of Jesus.
Zile nne za kwanza zinazungumzia ujio wa Yesu mara ya kwanza, na zile tatu za mwisho zinahusiana na ujio wa Yesu mara ya pili, na lazima yote yatimie, sio tu namna tukio lenyewe linavyokuwa, lakini pia kwa wakati.
The last 3 has to do with the second coming of Jesus. And they both must be fulfilled, not only as to the event, but as to the time. Do you understand?
Tunaelewa?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let's go a little further.
Twende mbele kidogo.
Now, we have, how long did the sanctuary service take to be fulfilled? In the time.
Hizi huduma za patakatifu zilichukua muda gani kutimia?
1 year.
Mwaka mmoja.
Good. And every year it repeated itself.
Mwaka mmoja. Na kila mwaka zilikuwa zikijirudia.
Did we read that in the Bible the night before?
Tulisoma kwenye Biblia usiku uliotangulia, ndio.
Yes. You'll find that in Hebrews 10, verses 1 through 3.
Katika Waebrania 10 fungu la kwanza mpaka la 3.
We're not going there tonight.
Hatutaenda hapo.
But listen.
Lakini sikiliza.
We have in America what we may call an American year,
Kule Marekani tuna mwaka wa Kimarekani,
but I believe you're familiar enough
lakini nafikiri mnaelewa zaidi kwamba mtaelewa hapa pia
that you'll understand it here too and be able to compare and understand.
na kuweza kulinganisha na kuelewa zaidi.
There are holidays that are celebrated every year and then repeated every year.
Kuna sikukuu ambazo tunasherehekea kila mwaka na zinajirudia kila mwaka.
I'm going to name a few, and I want to know if you're familiar.
Naweza nikataja chache. Nataka nijue kama na nyinyi mnazifahamu.
Very familiar.
Mnazifahamu.
At the beginning of the year, we have something called, worldwide people celebrate New Year's Day.
Mwanzoni mwa mwaka tuna kitu kinachoitwa ambacho kinasherehekewa dunia nzima, mwaka mpya.
Am I right?
Nasema ukweli?
That's right.
Ndio.
That's a holiday.
Hiyo ni sikukuu.
They celebrate New Year's Day.
Tunasherehekea mwaka mpya.
Is that the beginning of the year or the end of the year?
Je, huo ni mwanzo wa mwaka au mwisho wa mwaka?
Beginning of the year.
Mwanzo wa mwaka.
And we repeat it every year.
Na tunarudia kila mwaka.
Is that true?
Ni kweli?
Yes.
Ndio.
Tell me another holiday at the beginning of the year.
Mnaweza mkaniambia sikukuu nyingine mwanzoni mwa mwaka?
Any other holidays that you know about?
Sikukuu tunazifahamu jamani, sikukuu zetu tarehe 12 mwezi wa kwanza.
I can't hear you.
On the 12th of January we have
Let me give you another one.
Okay.
Let me give you another.
He's asking, is it worldwide or just in Tanzania?
Anywhere.
Anyway, wakati useme wote.
Well, let me give you another.
Okay.
Let me give you another.
Yeah. Anatupatia mfano mwingine.
Valentine's Day.
Siku ya wapendanao.
You know about Valentine's Day?
Mnafahamu siku ya wapendanao?
What month of the year?
Ni mwezi gani katika mwaka?
February.
Mwezi wa pili.
February.
Mwezi wa pili.
All right.
Sawa sawa.
That's the beginning of the year.
Ni mwanzoni mwa mwaka.
Now let's go to the end of the year.
Hebu tuende mwishoni mwa mwaka.
You've heard of Thanksgiving in America.
Kule Marekani kuna siku ya shukrani.
You know what part of the year that is?
Mnafahamu ni siku, ni mwezi wa 11.
November. Is that the beginning of the year or near the end of the year?
Je, wewe ni mwanzoni mwa mwaka au karibia na mwisho?
Near the end of the year.
Karibia na mwisho.
Let me tell you another.
Ngoja nikupe mfano mwingine.
Christmas. Christmas.
Christmas
Is that near the beginning of the year or near the end of the year?
ni mwanzoni mwa mwaka? Ni mwishoni mwa mwaka.
The end of the year. Near the end of the year.
Ni mwishoni mwa mwaka.
Easter. That's March.
Pasaka tunaita.
March.
Yes, mwezi wa tatu.
That's near the beginning of the year.
Ni mwanzoni mwa mwaka.
But by looking at these holidays, you can know where you are in the year.
Lakini tukiangalia sikukuu hizi unaweza kuelewa uko wapi katika mwaka huu.
Am I right? Am I right?
Nasema kweli?
Let me test you again.
Ngoja nikujaribu tena.
We come to the time of New Year's Day.
Tunakaribia mwaka mpya.
End of the year or beginning of the year?
Je, ni tuko mwanzoni mwa mwaka au mwishoni mwa mwaka?
Good.
Sawa, mwanzoni mwa mwaka.
We come to Christmas. Beginning of the year or the end of the year?
Tumefika Christmas, tuko mwanzoni au mwishoni mwa mwaka?
Good.
Tuko mwishoni.
So if I come to Passover, beginning of time or end of time?
Kwa nikija kwenye Pasaka niko mwanzoni mwa wakati au mwishoni mwa wakati?
Beginning.
Niko mwanzoni.
First coming or second coming?
Ujio wa kwanza au ujio wa pili wa Yesu?
First coming.
Wa kwanza.
If I say Feast of Tabernacles, beginning of time or end of time?
Nikizungumzia sikukuu ya vibanda niko mwanzoni au mwishoni mwa wakati?
The end.
Mwishoni.
All right, go to Exodus chapter 20, chapter 23.
Okay, twende kwenye Kutoka sura ya 23.
We'll come back to Leviticus.
Tutarudi huku kwenye mambo ya Walawi.
Hold your thumb to Leviticus 23.
Kwa hiyo usipoteze hilo fungu la Walawi 23.
Exodus 23,
Kutoka 23 kuanzia fungu la 16.
beginning in verse 16. I want you to see the Bible says the same thing.
Hebu tuangalie Biblia inasema kitu hicho.
You see, we have holidays,
Mnajua sisi tuna sikukuu, lakini patakatifu
but the sanctuary has holy days,
pana siku takatifu, sikukuu
feasts that Lord lets us know where we are
ambazo zinatusaidia kufahamu tuko wapi katika mpango mzima wa ukombozi.
in the plan of redemption. Exodus 23,
Kutoka 23 tuanzie kwenye fungu la 15.
beginning in verse 16. Look at what it says.
Tusikie nasemaje.
And the feast of harvest, the first fruits of your labors, which thou hast sown in the field.
Samahani, fungu la 16. Tena sikukuu ya mavuno. So, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani.
That was the first fruits.
Ilikuwa ni malimbuko yake.
Now it's getting ready to deal with the Feast of Tabernacles ingathering.
Anazungumzia na sikukuu ya kukusanya.
This is the Feast of Harvest.
Hii ni sikukuu ya mavuno.
This is the Feast of Tabernacles.
Ni sikukuu ya vibanda.
Notice when it takes place.
Hebu sikiliza inatokea wapi?
Which is in the end of the year.
Mwisho wa mwaka.
Beginning or end of that year?
Je, ni mwanzoni au mwishoni mwa mwaka huu?
The end.
Mwishoni.
When thou hast gathered in thy labors out of the field.
Hapo utakapokusanya hayo uliyoyatambikia shambani.
So the Feast of Tabernacles
Kwa hiyo sikukuu ya vibanda ilikuwa ikisherekewa mwishoni mwa mwaka,
was celebrated at the end of the year, not before the harvest, but after the harvest.
sio kabla ya mavuno, lakini baada ya mavuno.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Now remember, this is type.
Tukumbuke kwamba huu ni mfano.
This is shadow.
Hichi ni kivuli.
We must prove what this really means.
Inabidi tuthibitishe hii inamaanisha nini.
Go back to Leviticus 23.
Twende kwenye Walawi 23.
Let's look a little bit more at the shadow.
Tuangalie zaidi kuhusiana na vivuli hivi.
And by looking at the shadow, we'll understand the reality.
Na kwa kuangalia kivuli tutaelewa picha halisi.
Go to Leviticus 23,
Twende kwenye Walawi 23.
and we're going to look at this Feast of Tabernacles.
Tutaangalia hii sikukuu ya vibanda, sikukuu ya vibanda.
Let's begin Let's begin now in verse 37.
Tutaanzia fungu la 27, fungu la 29.
I'm sorry, verse 39. Also on the 15th day of the seventh month, verse 39. 39.
39, fungu la 39.
Also on the 15th day of the seventh month,
Lakini siku ya 15 ya mwezi wa 7,
when you have gathered in the fruit of the land,
hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi.
is this before the harvest or after the harvest?
Je, hapa ni kabla au baada ya mavuno?
After the harvest.
Baada ya mavuno.
It says, when you have gathered in the fruit of the land,
Mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi,
ye shall keep a feast.
mtaweka sikukuu.
So the Feast of Tabernacles, number one,
Kwa hiyo sikukuu ya vibanda namba 1
is the seventh feast. It's the seventh feast.
ndio sikukuu ya 7
And it happens after the harvest.
na inasherekewa baada ya mavuno.
Now we're looking at the shadow.
Sasa tunaangalia kivuli,
It must be fulfilled as to the event
na lazima itimie kwa namna ya tukio lenyewe lilivyo na kwa wakati.
and the time. We're looking at the event right now.
Sasa hivi tunaangalia tukio
Celebrated after the harvest.
kwamba linasherekewa baada ya mavuno.
Number two, write this down.
Namba 2, angalia,
It must be celebrated with palm branches.
inasherekewa na majani ya mitende.
Now we're going to see this from the Bible.
Tutaona kutoka kwenye Biblia.
This is very important. Please circle this in your Bible. Circle this in your Bible.
Na naomba uweze kuinukuu hii kwenye Biblia yako.
We're going to show you this.
Tutakuonyesha Walawi 23
Leviticus 23, verse 40. Verse 40.
fungu la 40.
And ye shall take on the first day
Anasema, nanyi siku ya kwanza
the boughs of goodly trees,
mtajipatia matunda ya miti mizuri na
branches. What did it say? Branches of palm trees.
makuti ya mitende.
So what type of palm branches? What type of branches?
Kwa anasema
I want to hear you. What type?
makuti
Palm branches.
ya mitende.
Don't forget this.
Tusisahau.
Circle this in your Bible.
Naomba uweze kupiga mstari.
This is a shadow.
Hichi ni kivuli, lazima kitimie.
It must be fulfilled. They took palm branches
Wakachukua makuti ya mitende
and the boughs of fig trees and the willows of the brook.
ya miti mizuri, so, na matawi ya miti minene na mieleni ya vijitoni.
Was it a day of sadness or a day of rejoicing?
Je, hii ilikuwa ni siku ya huzuni au siku ya furaha?
Rejoicing.
Ilikuwa ya furaha.
It says, and you shall rejoice before the Lord your God 7 days.
Anasema nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu.
So it was also a day of rejoicing.
Kwa pia ilikuwa ni siku ya furaha.
And as they were rejoicing, what was in their hand?
Na wakati walikuwa wakisherehekea, walikuwa wameshika nini?
Talk to me, somebody.
Mitende.
Palm branches.
Mitende.
It was also a day when they dwelt in booths.
Ni siku ambayo walikaa katika vibanda.
Not in their regular houses, not in their permanent houses, but in a temporary house.
Sio katika nyumba zao za kawaida, sio katika nyumba zao za kudumu, lakini katika nyumba ya muda mfupi,
It symbolized when they were going through the journey from Egypt to Canaan.
ikiwakumbusha safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani.
Look at verse 42.
Fungu la 42.
You shall dwell in booths.
Mtakaa katika vibanda.
That's a temporary dwelling place.
Ni sehemu ya muda mfupi, siku 7.
7 days. All that are Israelites born shall dwell in booths.
Wazaliwa wote wa Israeli watakaa katika vibanda.
Now notice what that was for.
Hebu angalia fungu la 43.
Verse 43. That your generations may know
Ili vizazi vyenu vipate
that I made the children of Israel to dwell in booths
kujua ya kuwa niliwaketisha wana wa Israeli katika vibanda
when I brought them out of the land of Egypt.
hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri.
So it was to be a type
Kwa hiyo ilikuwa ni mfano, ulikuwa ni wakati wa kuwakumbusha kwamba walipoingia katika nchi ya ahadi,
to remind them when they got into the promised land of how God delivered them from Egypt.
namna Mungu alivyowakomboa kutokea Misri.
Amen?
Amen.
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 So it was a memorial where they celebrated their journey from Egypt to Canaan after they got into the Canaan land.
Kwa hiyo ilikuwa ni kumbukumbu ambapo walisherehekea safari yao kutoka Misri kwenda Kanaani. Lakini baada ya kufika katika nchi ya Kanaani.
Are you with me?
Tuko pamoja?
That was the shadow.
Kwa ilikuwa ni mfano, kwa ni kivuli, lakini kivuli lazima kitokee, sio tu kwa namna tukio lenyewe lilivyo.
But this must happen not only as to the event. When will this event take place?
Hii tukio litatokea lini?
Let's go to the Bible.
Twende kwenye Biblia.
Go to Revelation chapter 7.
Twende kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 7.
Now remember, every burden of the Bible,
Tukumbuke kwamba uzito wa
every book of the Bible, every verse of the Bible is to unfold what plan?
kila kitabu kwenye Biblia, kila fungu kwenye Biblia ni kwa ajili ya kufunua mpango wa ukombozi.
The plan of redemption. When we understand this, we have a key.
Tutakapoelewa hili, tuna ufunguo.
We're going to find out that something that you never understood in Revelation is going to open up to us tonight.
Tutagundua sasa kwamba jambo ambalo hatujawahi kuelewa katika Ufunuo kitaeleweka sasa usiku wa leo, na tutaelewa.
And you're going to understand. And the place of understanding is in the sanctuary.
Na sehemu ya kuelewa ni katika patakatifu.
Revelation chapter 7.
Ufunuo sura ya 7.
Notice what the Bible says, beginning in verse 9.
Hebu angalia Biblia inasema nini kuanzia fungu la 9.
Let's read this together.
Soma pamoja.
After I beheld, and lo, a great multitude.
Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana.
This is after the time of trouble.
Hapo ni baada ya wakati wa taabu, baada ya zama.
This is after the crisis. It says,
Inasema
which no man could number,
ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
of all nations and kindreds, people and tongues, stood before the throne.
wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi.
Where were they standing?
Walikuwa wamesimama wapi?
Before the throne.
Mbele ya kiti cha enzi.
Were they on earth or were they in heaven?
Je, walikuwa duniani au walikuwa mbinguni?
In heaven.
Walikuwa mbinguni.
Don't forget that. So they're in heaven now.
Usisahau kwa wako mbinguni wanafanya nini?
What are they doing? Let's continue. The Bible says, before the throne and before the Lamb, clothed with white robes, and what was in their hand?
Tuendelee. Biblia inasema kwamba mbele ya kiti cha enzi na mbele za Mwana Kondoo wamevikwa mavazi meupe, na walikuwa na nini mkononi?
Talk to me, somebody.
Walikuwa na nini mkononi?
Palms was in their hand.
Matawi ya mitende mkononi mwao.
I'm getting excited, brothers and sisters.
Bwana asifiwe.
Why was palms in their hand?
Kwa nini walikuwa na mitende mkononi?
Talk to me.
Hebu niambie.
They were celebrating the Feast of Tabernacles.
Walikuwa wanasherehekea sherehe ya vibanda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
All seven take us to heaven.
Saba zote zinatupeleka mbinguni.
So the event of the Feast of Tabernacles does not take place on earth.
Kwa hiyo tukio la sikukuu ya vibanda halitokei hapa duniani, lakini inatokea mbinguni.
It takes place in heaven. Does it make sense?
Inaeleweka?
All right.
Sawa.
Was it a day of sadness? Was it a day of sadness?
Je, ilikuwa ni siku ya huzuni?
No.
Hapana.
It was a day of rejoicing.
Ilikuwa ni siku ya furaha.
What are they rejoicing in this verse?
Walikuwa wanafurahia nini?
Let's see.
Hebu tuendelee.
The Bible says, verse 10, and cried with a loud voice, saying, salvation or redemption
Biblia inasema fungu la 10, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu
to our God, which sitteth upon the throne, and unto the Lamb.
una Mungu aketie katika kiti cha enzi.
Were they praising God?
Walikuwa na msifu Mungu, walikuwa wanasherehekea.
Were they celebrating? Now, this takes place in heaven.
Ndio, haya yote yanatokea huko mbinguni.
Now watch this. It was a feast.
Ilikuwa ni sikukuu,
It is the marriage supper of the Lamb.
ilikuwa ndio chakula cha mwana kondoo.
I can't read all of this right now, but you write this down.
Siwezi kusoma yote hapa sasa hivi, lakini unaweza ukaandika.
I'll read some of it.
Nitasoma katika kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 541 na 542.
Patriarchs and Prophets, page 541 and 542. The prophet said what we just said.
Nabii anasema sikukuu ya vibanda.
The Feast of Tabernacles. Do you believe the prophet? Do you believe the prophet?
Je, mnamwamini nabii?
Amen?
Ndio.
Everything the prophet says, the Bible says.
Kile anachosema nabii, Biblia inasema.
Everything the Bible says, the prophet says.
Kile ambacho Biblia inasema, nabii amesema.
Let's see if we prove this from the Bible.
Tuthibitishe kwenye Biblia.
The Feast of Tabernacles was not only commemorative, not only pointed back, but typical of shadow.
Sikukuu ya vibanda ilikuwa tu sio kumbukumbu, lakini pia ilikuwa ni mfano.
It not only pointed back to the wilderness,
Haikuwakumbusha tu safari ya kule nyikani, lakini kama sikukuu ya mavuno
but as the Feast of Harvest, it celebrated the ingathering
ilisherehekea malimbuko ya mavuno hapa duniani, na ilielekeza mbele
of the fruits of the earth and pointed forward to the great day of final ingathering when the Lord of the harvest shall send forth his reapers to gather the tares together in bundles for fire,
kwenye ile sikukuu ya mavuno ambapo Bwana wa mavuno atakaposema wavunaji wake kuweza kukusanya magugu na kuyachoma
and to gather the wheat into his garner.
na kukusanya ngano katika ghala lake.
When does that take place?
Hiyo inatokea lini?
The second coming of Jesus.
Ujio wa Yesu mara pili.
It says the service of the Day of Atonement just ended.
Nasema huduma ya siku ya upatanisho ulikuwa ndio umekwisha.
That was the 10th day, 7th month. 10th day, 7th month.
Kwa hiyo kumbukeni siku ya 10 ya mwezi wa 7.
But after the Day of Atonement,
Lakini baada ya siku ya upatanisho,
when the ransom of the Lord shall be safely gathered
wale waliokombolewa ambao watakapokuwa wamekusanywa
into the heavenly Canaan.
katika Kanaani ya juu mbinguni.
So the Canaan on earth was a type of the Canaan of heaven.
Kwa hiyo Kanaani ya duniani ilikuwa ni mfano wa Kanaani ya mbinguni.
The promised land on earth was a shadow of the promised land in heaven.
Nchi ya ahadi hapa duniani ilikuwa ni kivuli cha nchi ya ahadi kule juu mbinguni.
Jesus promised us, let not your heart be troubled.
Yesu alituahidi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu na niamini na mimi.
You believe in God? Believe also in me. In my Father's house are many mansions.
Nyumbani kwa Baba yangu na makao mengi, kama isingekuwa nisingewaambia.
If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you.
Naenda kuandaa mahali, na ninapoenda kuandaa mahali nitarudi tena na kuwapokea kwangu, ile Mimi nanyi muwemo.
But if I go to prepare a place, I will come again and receive you into myself. That where I am, that ye may be also. Amen?
Amina.
That's John 14, 1 through 3.
Yohana 14 mstari wa 1 hadi 3.
So our promised land, heaven, Canaan was a shadow.
Kwa hiyo nchi yetu sisi ya ahadi ni mbinguni. Kanaani ilikuwa ni kivuli.
Now look, the Feast of Tabernacles
Sasa angalia, sikukuu ya vibanda
celebrated after they got into Canaan.
ilikuwa inasherekewa baada ya kuingia Kanaani.
The Feast of Tabernacles will be celebrated after we get into heaven.
Sikukuu ya vibanda tutasherehekea tukiingia mbinguni.
Does it make sense?
Tunaelewa jamani?
Amen.
Amen.
It says, forever delivered from the bondage of the curse,
Inasema milele wamekombolewa kutoka kwenye mfungo wa laana ya dhambi,
they will rejoice.
watasherehekea.
Does the Bible say that?
Biblia inasema hivyo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So my brothers and sisters, this was at the second coming of Jesus Christ.
Kwa ndugu zangu, yatatimia wakati Yesu anarudi mara ya pili.
That's the event.
Hiyo ndio tukio.
But this says,
Lakini nasema
these types were fulfilled not only as to the event, but as to the time.
kwamba mifano hii ilitimia sio tu namna tukio lilivyotokea, lakini pia hata kwa wakati.
In like manner, the types which relate to the second advent.
Na kwa mfano huo, mifano ambayo inazungumzia inahusiana na ujio wa Yesu mara ya pili.
Does the Feast of Tabernacles deal with the second advent?
Je, sikukuu ya vibanda inazungumzia ujio wa Yesu mara ya pili?
Yes.
Ndio.
Does the Day of Atonement deal with the second advent?
Siku ya upatanisho inazungumzia ujio wa Yesu mara ya pili?
Yes.
Ndio.
These types which relate to the second advent, not might, must
Anasema mifano hii ambayo inahusiana na ujio wa Yesu mara ya pili sio kwamba pengine, ni lazima itimie kwa wakati uliowekwa kwenye huduma za takatifu.
be fulfilled at the time pointed out in the symbolic service. That means it must happen on time.
Hiyo inamaanisha lazima itokee kwa wakati.
Is that a good point? Then we need to find out the time.
Kwa hiyo inabidi sasa tuelewe
What is the time pointed out in the symbolic service?
wakati ambao umewekwa kwa ajili ya huduma hii kutokea.
Where is the place of understanding?
Hebu ni wapi pa kuelewa?
Thy way, O God, is in the sanctuary.
Njia yako ya Bwana hii katika patakatifu.
Psalm 77:13.
Katika kitabu cha Zaburi 77 13.
We found out that the sanctuary is a compacted prophecy.
Tuligundua kwamba huduma patakatifu ni sehemu ya unabii.
This one Jewish year
Kuna mwaka mmoja wa Kiyahudi,
represents the whole plan of redemption.
kwamba huu mwaka mmoja wa Kiyahudi unawakilisha mpango mzima wa ukombozi.
7,000 years.
Miaka 7,000.
How long?
Miaka mingapi?
7,000 years.
Miaka 7,000.
Now watch what the prophet says.
Hebu angalia nabii Mungu anasema nini?
This is also part of your homework.
Na hiyo pia ni sehemu ya kazi yetu ya kufanya nyumbani.
Great Controversy, 659.
Kitabu cha Vita Kuu 659.
For 6,000 years.
Kwa miaka 6,000.
How long?
Miaka mingapi?
6,000 years.
6,000.
Satan's work of rebellion has made the earth to tremble.
Kazi ya shetani ya uasi imefanya dunia itetemeke.
He has made the world as a wilderness.
Amefanya dunia imekuwa kama nyika,
And he opened not the house of his prisoners.
na hajafungua hata nyumba ya wafungwa wake.
Where is the prison house for Satan? Where is Satan's prison house?
Jela ya shetani ni wapi?
The grave.
Ni kwenye kaburi.
That's what the Bible says.
Kwenye kaburi.
The grave is Satan's prison house.
Kaburi ndilo jela au nyumba ya kifungo cha shetani.
Do you understand?
Tunaelewa?
Amen.
Amen.
How long was the grave to hold God's people?
Kwa hiyo kaburi lingewashikia watu wa Mungu kwa muda gani?
For 6,000 years.
Kwa miaka 6,000.
His prison house, the grave, has received God's people.
Nyumba yake ya kifungo, yaani makaburi, yamepokea watu wa Mungu.
And he, talking about the devil, would have held them captive forever.
Anazungumzia shetani, angewashikilia humo milele.
But Christ had broken his bonds.
Lakini Kristo amevunja pingu hizi.
So Christ sets the prisoners free.
Kwa hiyo Kristo anawaacha wafungwa wawe huru.
When?
Wakati gani?
At the end of 6,000 years.
Mwishoni mwa miaka 6,000.
In 6,000 years, he brings the prisoners out of their prison house.
Na miaka 6,000 anawatoa vifungo kwenye vifungo chao.
Do you understand?
Tunaelewa?
Amen?
Amina.
How does he bring the prisoners out of the prison house?
Kwa namna gani? Namna gani anavyoweza kuweka huru kutoka kwenye vifungo hivi?
Talk to me, somebody.
Namna gani?
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
1 Thessalonians chapter 4, verse 16.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16.
Those who know it, repeat it with me.
Wale ambao mnafahamu naomba mwandike.
The Lord shall descend from heaven. The Lord shall descend
Kwa kuwa Bwana atashuka kutoka mbinguni
with a shout,
na sauti
with the voice of the archangel, and the dead in Christ shall rise.
ya malaika, na waliokufa katika Kristo watafufuka.
What event Takes the prisoners out of the prison house.
Hilo ni tukio gani? Ambayo linawatoa wafungwa kutoka kwenye jela yao.
The second coming of Jesus Christ.
Ni ujio wa Yesu mara pili.
What for?
Kwa ajili gani?
So they can celebrate the Feast of Tabernacles.
Ili waweze kusherehekea sikukuu ya vibanda.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Do you want to be there?
Je, unataka kuwa pale?
Amen.
Amina.
Now I'm going to show you that time is almost here.
Sasa nawaonyesha kwamba huo wakati umekaribia.
Do you want to study?
Unataka kusoma?
You want a little more?
Unataka zaidi?
You want a little more?
Unataka zaidi?
Praise God. All right.
Bwana asifiwe.
It says, but Christ has broken the bonds and set the prisoners free.
Tuendelee. Lakini Kristo amevunja pingu zao na kuwaacha mateka huru.
Then they celebrate the Feast of Tabernacles.
Je, walisherehekea sikukuu ya vibanda kwa muda gani?
How long is the Feast of Tabernacles celebrated?
Inasherehekewa kwa siku ngapi?
In reality,
Sikukuu ya vibanda kwa ukweli inasherehekewa kwa siku ngapi?
Revelation 20.
Ufunuo.
How long are we going to be in our temporary dwelling place?
Tutasherehekea sikukuu ya vibanda kwa miaka mingapi?
How long?
Kwa miaka 1000.
1,000 years.
Miaka 1000.
Does the Bible say that?
Inasema hivyo?
See, some of you thought that we live in heaven.
Mnajua wengine mlidhani kwamba tunaishi mbinguni.
No, that's just a temporary dwelling place.
Hapana. Yaani hapo ni wakati tutaishi tu kwa muda mfupi.
When Eden is finished, when the plan of redemption is finished,
Mpango wa ukombozi utakapokamilika,
Eden lost
Edeni iliyopotea itakuwa Edeni iliyorejeshwa.
will be Eden restored. We're only going to stay there for 1,000 years.
Tutaishi tu mbinguni kwa miaka 1000 tu.
But after the 1,000 years is finished,
Lakini baada ya miaka 1000 kukamilika, Biblia inasema nini?
what does the Bible say? Go to Revelation 20.
Katika Ufunuo 20.
Very quickly.
Tusome kwa haraka.
Verse 4.
Fungu la 4.
It says, and I saw the thrones,
Nasema, na kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
and them that sat upon them, and judgment was given unto them. Now I'm jumping down to the end. I'm jumping down to the end.
Sasa nashuka mpaka mwisho.
These were those who did not worship the beast nor his image. Those who did not worship the beast nor his image,
Hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake,
neither have received his mark upon their foreheads
wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka mingapi?
or in their hands. They lived and reigned with Christ. How long? 1,000 years.
Miaka 1000.
When that 1,000 years is over, what takes place?
Na nini kinatokea baada ya miaka 1000?
We're in heaven for 1,000 years.
Tuko mbinguni kwa miaka 1000.
Verse 7.
Fungu la 7.
And when the 1,000 years are expired,
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Satan shall be loosed out of his prison.
Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake.
Verse 9.
Fungu la 9.
And they went up to the breadth of the earth
Wakapanda juu ya upande wa nchi,
and compassed the camp of the saints about.
wakaizingira kambi ya watakatifu.
That's that temporary dwelling place.
Na hapo ni makazi yetu ya muda mfupi tu.
That's the booths.
Kibanda.
And